Usimame, tunakwenda kumsifu Bwana. Ni siku njema, Mungu ametupa neema, ametupa kibali. Hebu sifu na kuabudu, kama hautasifu na kuabudu tena. Tunataka kumwadhimisha Bwana mahala hapa. Bwana Yesu asifiwe. Karibu Praise, tuongoze kwa kusifu na kuabudu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana amani asubuhi ya leo? Nisikie kelele za shangwe kwa watu wenye amani asubuhi ya leo. Fungue nyimbo za kitabuni na 41. 141 kwa Bwana Yesu twapata. Naweza kuona makofi ya juu. Nisikie kelele za shangwe.
Bariki.
Shangilie Bwana tena kwa ajili ya wageni wetu. Asante sana. Niombe wageni popote walipo wasimame waweze kutusalimia. Kama wana salamu zetu watatuletea, lakini kama wamehamia pia watatufahamisha, kama wanapita watatuambia. Yerusalemu tunapenda sana wageni, penda sana wageni. Niombe wageni wote tusimame. Usisimame wakati wanaanza kutamka. Wewe unajitambua ni mgeni, wewe simama tu, ili hata anayetembeza maiki aweze kukuona mapema. Karibu mwenye maiki, utueleze majina yako na ulikotoka.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nimshukuru Mungu aliyenifikisha mahali hapa, na pia nimshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Kwa majina yangu naitwa Ezekieli Daudi, nimeokoka na mpenda Yesu. Nimetoka Loya, nipo hapa Tabora kwa ajili ya dharura. Nina mgonjwa hapo hospitalini Kidete, anasumbuliwa na upungufu wa damu, lakini jana jioni nikawa najifikiria hapa ni mgeni, nikawa nazungumza na Mungu, nikamwambia Mungu, ni mahali gani ambapo nitakapokwenda kwa ajili ya kuabudu. Nikawa nakutana na watu wengi tu wananiambia twende kanisani kwetu, kuna kanisa zuri, tunamwabudu Mungu pale. Lakini mimi nimeokoka, ninasali kanisa la FPCT Loya. Nikawa naitafuta hiyo kanisa, wakawa wananielekeza hilo kanisa liko mbali sana, na kutoka hapa nauli yake ni 1000 mpaka kule. Lakini moyo wangu ukawa unanisuta kwenda kwenye makanisa mengine, nikaona vyema tu niende kwenye hilo kanisa la FPCT. Na sasa hapa nipo kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Ni katibu wa kanisa katika Loya FPCT. Nawapenda watumishi wa Bwana.
Amen.
Barikiwe sana.
Asante sana. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa. Kwa majina ninaitwa Samson Abbas, nimetokea Mpanda. Imempendeza Mungu nisali leo mahali hapa.
Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi ni mgeni mwenyeji, nimekuja likizo. Mungu awabariki.
Amen. Asante.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Yesu ainuliwe. Mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa jina langu naitwa Albert Stafford, lakini kwa hapa Tabora sisi naweza kusema ni wageni. Kwa muda ambao tutakuwepo tutakuwa pamoja, maana tupo kikazi na majukumu ya Vodacom kidogo, ndio tupo hapa. Tukiwepo hapa tutakuwa pamoja siku zote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Hansi Rajabu Msangi, nimetoka Katavi. Niko na ndugu yangu hapa.
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina anaitwa Amos Krikong Mole, nimetokea Arusha. Nimeambiwa na ndugu yangu twende tukasali kanisa ambayo naendaga. Nikamshukuru Mungu kwa sababu nimekuja, nimefurahi. Haleluya.
Amen. Asante sana. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Mary Mtena, nimeokoka na mpenda Yesu. Natokea Tanga, nimekuja kwa ajili ya likizo, tutakuwepo kwa wiki chache. Nimekuja pamoja na watoto wangu, tumekuja kumtembelea baba.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amen. Asante sana.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Tabitha Mtena, natokea Tanga, nampenda Yesu.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Mtena, natokea Yesu.
Amen. Asante sana watoto. Watoto wanampenda Yesu. Safi sana.
Kukaribisha wewe utufanyie mambo matatu kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, utufungulie rasmi uzinduzi huu kwa nasaha zako. Pili, tunaomba utuwekee mikono.
Mabinti wote walioshiriki kutoa michango yao. Tatu, tuna orodha ya majina ya walioshiriki tu na mabinti wengine wameshiriki wakiwa nje ya mkoa huu wa Tabora, wengine wamehama kutokana na masomo na mabadiliko mbalimbali. Na orodha hiyo imekaa kwa mfano wa kadi ambayo wameomba mabinti ikae ofisini kwako kwa ajili ya kutambua umuhimu wako wa maombi yako, na tukiwa na imani kila aliyeshiriki Mungu asimwache, hasa maombi ya kupata mwenza. Mheshimiwa mgeni rasmi, watakaosimama kuimba wimbo maalum ni mabinti zako unaowalea hapa kanisani, wakiwemo mabinti wanavyuo, mabinti wa elimu na mabinti wa elimu za sekondari. Mheshimiwa mgeni rasmi, umoja wetu wa mabinti ulianza mwaka 2021 ukiwa na wanachama 10 ambao kwa sasa tuko wanachama walio hai 40. Umoja huu ukiwa chini ya mbeba maono Gladness Elias ambaye kwa sasa yupo nje ya mkoa huu na kumwachia kijiti kaimu mwenyekiti Miriam Emmanuel na msaidizi wake Sofia Thomas chini ya uongozi wako wa kanisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, umoja huu umeanzishwa kwa lengo moja kuu, kuwaweka mabinti pamoja kwa ajili ya kulitumikia kusudi la Mungu na kusaidiana kutatua changamoto baadhi zilizo ndani ya uwezo wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili lengo halimaanishi kuwa tumejiondoa kwenye idara ya UWW na CYM, hapana, ila tunashiriki vizuri kwenye idara hizi. Mbeba maono wa umoja huu aliona ni vema mabinti wawe wanapata muda wao wa faragha. Mheshimiwa mgeni rasmi, umoja huu umebahatika kupata mafanikio yafuatayo tangu kuanzishwa kwake. Jambo la kwanza, tumefanikiwa kuwaona na kufanya huduma ya kutoa sadaka kwa wafungwa wanawake katika gereza la wanawake hapa Tabora. Pili, tumefanikiwa kutengeneza bango la kanisa linaloonyesha kanisa letu lilipo. Tatu, tumefanikiwa kufanya semina kubwa ya mabinti ikihusisha makanisa yaliyo nje ya parish ya Yerusalemu wakiwemo FPCT Kibwa na kuleta mhubiri kutoka nje ya makanisa yaliyopo chini ya parish ya Yerusalemu. Jambo la nne, tumefanikiwa kufanya mkesha mkubwa katika kanisa la FPCT Kibwa. Jambo la tano, tumefanikiwa kufanya kazi ya Mungu kwa kiasi kikubwa kupitia kufanya usafi kwenye nyumba za watumishi na kanisani. Tumefanikiwa kuwafikia wenzetu pindi wanapopata matatizo na changamoto, mfano kufiwa na ndugu zao wa karibu, kuuguliwa na kuwaona pindi wanapopata matatizo. Jambo la saba, tumefanikiwa kuwa na ibada mbili kila mwezi, ambapo ibada moja huwa ni ibada ya kawaida na ibada ya pili inakuwa ni ya kufunga na kuomba. Jambo la nane, tumefanikiwa kuwa na watumishi mbalimbali na walezi wetu kutenga muda wa kutoa huduma kwenye ibada zetu, wakiwemo mama mchungaji kiongozi, mama mchungaji Ngusa na mwenyekiti wa UWW na watumishi wengine. Jambo la tisa, tumefanikiwa kuwa na semina na mafundisho katika grupu letu la mtandao wa WhatsApp liitwalo Ladies FPCT Yerusalem ili kuendelea kujifunza maneno ya Mungu na kupata maarifa kuhusu ubinti na ufalme wa Mungu. Jambo la 10, tumefanikiwa kutoa michango na zawadi pindi binti mwenzetu anapoolewa. Jambo la 11, tumefanikiwa kufanya jambo hili la kihistoria la kununua TV ambayo ni screen ya kuonyesha matukio kanisani iliyopo mbele yako. Na mwisho kabisa, tumefanikiwa kurekodi wimbo maalum wa siku hii ya uzinduzi wa jambo letu, ambalo wimbo huu utausikia baada ya kumaliza kuiweka wakfu screen hii na kufanya maombi kwa ajili ya mabinti zako. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio haya yamechangiwa hasa na viongozi waliopita akiwemo Pendo George ambaye sasa hivi ni mama, yaani amekwisha kuolewa, na pia Deborah Chalamila na mbeba maono Gladness Elias ambaye mabadiliko chanya yalimpitia. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo hapakosi changamoto. Kwanza kabisa, umoja hautambuliki kikatiba katika FPCT, labda huko mbeleni. Jambo la pili, umoja huu hauna mfuko unaweza kujitosheleza. Kuna baadhi ya mambo hayafanyiki kwa kukosa mfuko. Jambo la tatu, umoja huu wa mabinti, baadhi ya mabinti na baadhi ya wazazi wa hao mabinti hawaelewi ni kitu gani hiki, na ndio maana tumeamua kusoma risala hii ili kila mmoja anayesikia elewe kwamba lengo ni lipi na kuona umoja huu una faida pia kanisani. Jambo la nne, tumeshindwa kuwafikia mabinti wenzetu waliopo ndani ya parish ya Yerusalemu na makanisa yaliyo nje ya parish ya Yerusalemu kwa sababu viongozi wengi na wachungaji wengi Huu. Jambo la nne, mabinti wengine kupuuza malengo na mipango tunayojipangia. Jambo la tano, mabinti wengine kukataa uongozi pindi kiongozi anapoolewa au kuhama. Na jambo la mwisho, ukomo wa kuwa katika umoja huu ni pale tu unapoolewa. Hii nayo kwetu ni changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya kuwa na changamoto, tunayo mapendekezo ikiwa itakupendeza. Jambo la kwanza, umoja huu siku za usoni tunapendekeza utambulike kikatiba katika kanisa letu la FPCT, kwani ipo tija na haja ya kuwa na umoja huu makanisani, maana zipo faida na matunda. Na jambo la mwisho tunapendekeza pia, tunapokuwa na jambo letu tunaiomba ofisi yako itupe ushirikiano mkubwa. Mfano, baada ya kumaliza jambo hili kutakuwa na uchaguzi wa viongozi wa mabinti. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijahitimisha, ninapenda kuchukua nafasi hii tena kwa kushukuru wewe na uongozi wako kwa kutupa heshima hii kubwa ya kutusikiliza na kushiriki katika uzinduzi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, napenda sasa kukaribisha utufungulie uzinduzi huu wa skrini yetu na utoe nasaha zako kwa kanisa kupitia hadhira hii. Asanteni sana na karibuni kwa kutusikiliza.
Hebu ongeza makofi tafadhali.
Namshukuru Mungu kuwepo tena nyumbani. Nitawasalimia kwa salamu zile za kule nilikokuwa baadaye. Niende moja kwa moja kwenye lengo la ratiba yetu ya wakati huu. Tuwapongeze kwanza mabinti zetu kabisa kabisa. Tunawapongeza kabisa kabisa kabisa. Nasaha za kwanza ambazo nataka kuzitoa kwa kifupi, maana tuko katikati ya ibada, ni neno kutoka Zaburi ya 32 na mstari mmoja wa 8. Msingi wa nasaha ambazo mabinti zetu wameomba nizitoe, msingi wake katika Zaburi ya 32 mstari wa 8 inasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Baada ya kusikiliza risala hii ambayo imejaa mambo mengi mema mazuri sana, unaona kabisa ya kwamba mabinti zetu hawa wana maono makubwa kwa ajili ya kazi ya Mungu na ufalme wake kwa ujumla. Neno ambalo lilinijia moyoni ni hili kwa ajili yenu mabinti. Mungu anasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nataka kupigia mstari kwa kusema ya kwamba kwa kuwa kiu yenu ni kuongozwa na Mungu, na mpaka mmetaja na swala la mwenza, maana yake mnataka msibahatishe, mpate mwelekeo, sio tu katika mwenza. Nataka kuongezea, si katika mwenza peke yake, lakini Mungu ataongoza maisha yenu, Mungu atawashauri, Mungu atawaangalia. Na kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, nadhani kanisa mnaiona hiyo skrini iko pale. Baadaye nadhani marekebisho yatafanywa ili iweze kukaa mahali ambapo wote tunaweza kuona upande huu. Hii ni kazi kubwa ya fedha nyingi, na haya ni maono ya mara ya pili sasa mabinti wanafanya. Unapoingia hapa kanisani, Pale barabarani, ule ubao unaoeleza juu ya Yerusalemu na ratiba zake na kila kitu, ni mabinti hawa hawa wamefanya. Hatujafanya kama mfuko wa kanisa, ni mabinti hawa wamefanya. Hebu ongeza makofi na vigelegele. Na kwa kweli kazi yenu inaonekana na Mungu atawafuatilia kuwajibu kila mmoja kwa haja ya moyo wake kabisa kabisa. Na sasa mmekuja tena na ubunifu mwingine mzuri kabisa, onyesha matukio mbalimbali, hata uimbaji utakuwa rahisi wa nyimbo za wokovu zitawekwa hapo wakati tunaimba, unaweza kaona moja kwa moja. Wengine wanaweza kuwa na kitabu, lakini kama huna kitabu utaona, na matukio mengine. Ndugu zangu, ulimwengu wa sasa makanisa yamebadilika kabisa. Yamebadilika. Yaani unachokiona hapa wamefanya mabinti zetu watumishi wa Mungu ni utumishi kamili wa kupeleka ujumbe wa Mungu kwa kanisa na kwa watu wote wanaoingia kanisani kupitia hiyo skrini. Itafanya mambo mengi makubwa mazuri na itakuwa ni baraka sana kwa ajili ya kanisa letu. Makanisa mengine yametutangulia kufanya hivyo. Kwa mfano kanisa letu la CCC Ilazo walishanunua hiyo. Wenzetu wa CCC Ilazo Dodoma, parishi yetu huko, wao walishafika mbali zaidi, walishaweka na kamera kanisani. Kwa hiyo udokozi wowote mtu akifanya udokozi anapigwa na kamera moja kwa moja. Juzi nadhani tulikuwa na mama mchungaji, ilikuwa ni mwezi huu uliopita, binti mmoja pale Ilazo, na niko kwenye mtiririko huu wa chombo hiki, akawa amechukua simu kwenye pochi ya mama mmoja, kumbe hajui kwamba skrini hiyo yani iko mpaka mtu anapoingia kule inaingia na wewe mpaka kanisani. Akachukua ile simu kaiweka kifuani, kumbe ile skrini imemuona, imemrekodi, kaiweka. Baadaye ibada imemalizika, jamani, kuna simu imepotea. Nani anatokea? Jamani, kuna simu imepotea. Nani anatokea? Si wakaenda tu kwenye chumba cha ile skrini wakairudisha nyuma hivi. Yaani ni live kabisa mpaka aibu. Sasa kuto kumwaibisha, mchungaji alimfuata tu nyumbani akamwambia, ile simu ambayo umeichukua pale kanisani hebu tupatie. Aliitoa tu kwa ulaini. Sasa huko tunaelekea, lakini kwa sasa tuko hapa kwenye skrini. Tuongeze makofi kwa mabinti zetu. Mungu awabariki sana. Hawa lote elekeza mikono.
Baba, katika jina lako Yesu wa Nazareti, kanisa tunaelekeza mikono yetu katika chombo hiki. Lengo ni kwa ajili ya kukutangaza wewe Kristo katika njia mbalimbali. Naomba ubariki chombo hiki kwa wote watakaokuwa wanaingia katika hema hii, wasomapo maneno yaliyo katika chombo hiki, Roho Mtakatifu atawafunulia na Roho Mtakatifu ataonyesha mambo gani tunahitaji kukufanyia wewe Kristo. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, bariki mabinti hawa ambao Bwana wameifanya hii kazi.
Yes, Lord.
Tunajua wazi ya kwamba wewe tangu zamani wakina mama, mabinti walikufanyia kazi, na sasa hii kazi ambayo wameweka mabinti hawa, naomba uibariki, iwe baraka katika hekalu lako, iwe baraka kwa kila atakayesoma maneno yaliyopo katika maandishi haya. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba hivyo, amina.
Amina. Tunatamka wanawake ambao walikuwa hawapati watoto, wengine miaka 5, wengine mpaka 10, 15. Sasa Pentekoste hii zimerudi. Jamani, Mungu Analisimamia neno lake. Tumeletewa wamama wana watoto kutoka maombi ya mwaka jana, wamekuja na watoto kabisa hivi. Yani Yesu ni mzuri sana. Kanisa tusimame. Mungu awabariki sana, kwa sababu nafahamu hitaji kama hili linaletwa na watu wenye moyo ulionyoka ambao hawataki kupindisha mambo, wanataka Yesu ahusike moja kwa moja, na kwa sababu hiyo Yesu atahusika moja kwa moja. Na ninyi mnaonyesha kwamba mmeokoka na mpenda Yesu, nataka Yesu aingilie kati moja kwa moja, ahusike kwenye maisha yenu, na Yesu atafanya. Tarehe tu zitapishana, mwingine atafunga tarehe fulani. Nimewahi kufunga ndoa mbili siku moja, mkitaka hivyo pia tutazifunga mbili mbili au tatu tatu, kupunguza gharama. Sifikiri natania, mtaolewa. Mmemheshimu sana Yesu kutangaza waziwazi nataka wenza. Mtaolewa, mtapata wenza. Mtulie sasa tu kwa Yesu vizuri. Hata akichelewa kidogo tulia. Akichelewa kidogo tulia, anakuja. Inueni mikono yenu juu. Tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu, nawaona watoto wako hawa, mabinti zetu waliookoka, uliowaokoa, watakasa kwa damu yako ya thamani, ni watumishi wako. Kumbuka sadaka zao, kumbuka utumishi wao walioufanya uliopita na wa sasa. Kumbuka Yesu, kumbuka Yesu, sadaka yao na tamko lao na hitaji lao la kupata wenza, kwa kuwa huo ni mpango wako na uko kwenye neno lako, na wanapenda kufuata utaratibu na mpango wako katika eneo hilo. Na ni mtumishi wako pamoja na kanisa la Yerusalemu leo hii tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2025, wote waliosimama katika madhabahu hii wakihitaji wenza, wakihitaji waume wa kuwaoa kihalali waliookoka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila mmoja pokee, kila mmoja pokee, pokeeni kila mmoja kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea mume kwa jina la Yesu, mume anayetoka kwa Bwana, pokea kwa jina la Yesu, pokeeni kwa jina la Yesu, natamka tena kwa jina la Yesu, pokeeni. Na ninyi waume mnaokusudiwa na mliokusudiwa, kwa kila mmoja wa mabinti hawa, popote mlipo, wengine mko Tabora, wengine hamko Tabora, mtakao hao mabinti hawa na waita walio nje ya Tabora, network ya kiroho ifanye kazi, wampate kugundua wenza wenu walipo, na hawa walioko Tabora, ufunuo wa Roho Mtakatifu ukatokee, muweze kuwaona mabinti hawa ambao wana nia njema ya kibibilia ya kupata wenza, ya kupata waume, katika jina la Yesu ninawaita popote walipo na kuwaleta katika ulimwengu wa roho, uweze kukutana na kila binti aliyeko hapa. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ukiheshimiwa, wale wanaokuheshimu umesema utawaheshimu. Naomba heshima ishuke kwa mabinti hawa kwa kuwapa uwezo kwa kila mmoja sawasawa na mapenzi yako. Naomba haya Baba, na hata mahitaji mengine kubwa wameliweka hii, lakini napanua mpango wako kwa maisha yao. Yako mahitaji mengine mbalimbali kama binti hawa, na hayo pia Bwana ukawafanyie, ukawatendee, ukawafanikishe wawe watumishi wema katika ufalme.
Na tutapokea shuhuda za kile ambacho umekifanya katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, na wote tuseme amina, amina. Sasa mnisikilize, kwa kuwa leo tutakuwa na ibada, tutakuwa na mambo mengi. Jioni, usiku, kabla hujalala, umshukuru Yesu, useme asante Yesu kwa kunipa mume. Wewe ukafanye tu hivyo, asante kwa kunipa mume, atakuja. Mbarikiwe na Bwana. Tuongeze makofi kwa Yesu Mwokozi. Umetubariki sana mabinti. Na ninyi wavulana mnaona? Mna macho ya roho na ya nyama.
Sana, asante sana.
Jina lako Yesu. Yako majina mengi yaliwahi kuwapo hapa chini ya jua, lakini jina Yesu. Turudie tena kukiri kwamba hakuna jina jingine zaidi ya jina lako Yesu. Ni jina lako. Yapo majina mengi yaliwahi kuwapo hapo chini ya jua,
Ni wewe tu Mungu unayejishughulisha na mambo yetu. Ni wewe tu mlinzi wetu. Ni wewe tu mtetezi wetu uko hai. Ni wewe tu mtetezi wetu uko hai. Ni wewe tu Yesu Simba wa kabila la Yuda. Ni wewe tu Mungu uliyekuwako. Ni wewe tu Mungu uliyepo hata sasa. Ni wewe tu Jehova. Ni wewe tu Jehova Yire. Ni wewe tu Jehova Shama. Ni wewe tu Mungu yetu. Ni wewe tu ushindi wetu. Ni wewe tu
Asante.
Kafufuka Yesu, tushangilie, duniani na mbinguni kote ni furaha. Mpokee Yesu moyoni mwako, afufuke ndani yako maishani mwako. Kafufuka Yesu, tushangilie, duniani na mbinguni kote ni furaha. Mpokee Yesu moyoni mwako, afufuke ndani yako maishani mwako.
Pale juu msalabani Yesu aliteseka.
Maumivu ni makali, kalia kwa uchungu. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Pale juu msalabani Yesu aliteseka.
Maumivu ni makali, kalia kwa uchungu. Eloi, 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 Eloi. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Walinzi wa kaburi lake Yesu walikuwa wakijigamba kumlinda Yesu. Tetemeko lilikuja kutoka mbinguni, walijikuta wako chini wakiwa